Na kwa pumzi hiyo hiyo ya kusherehekea siku ya kimataifa ya wanawake katika jela ya King'ong'o katika kaunti ya Nyeri, vilevile wanaadhimisha siku hii, na kama unavyoona hapo yuko Martin Munene. Kunaendeleaje kule? Wanaendelea kusherehekea siku ya wanawake japo hawana ule uhuru kama wanawake ambao wako nje ya magereza. Kuna yepi yanayoendelea katika eneo hilo?
Naam, asante sana, na kama ulivyosema, bila shaka ni siku ambayo ina umuhimu sana haswa kwa mwanamke katika nchi hii, na tunajua kwamba kama binadamu, kama kuna kitu moja muhimu ni uhuru wa kuweza kutembea, uhuru wa kuweza kufanya unavyotaka. Lakini hapa kuna baadhi ya wanawake ambao wanasherekea siku hii hata kama wao hawana ule uhuru wa kufanya wanalotaka. Na nataka tu kwa kifupi nikuonyeshe upande mmoja huu utaweza kuona wanaandaliwa sherehe hapa, na labda tunaarifiwa kwamba watakuwa wakipewa chakula ambayo labda kwa kawaida hawapati, wanaweza kupata vinywaji mbalimbali ambavyo labda kwa kawaida hawapati. Na nataka niweze kuzungumza na mtu ambaye amesimamia idara hii katika jela hili la wanawake ili tuweze kujua wana yapi ama wamepanga yapi kwa mwanamke. Karibu sana, jitambulishe kwa kifupi na utueleze leo hii umeandaa nini na labda kwa nini.
Asante sana. Mimi naitwa Sofia Jogo, nafanya kazi hapa Nyeri Women Prison. Leo tunasherehekea siku ya kina mama. Tuna mikakati kabambe tumeweka, tumealika watu wa kuwaongelesha, pia wenyewe watajifurahisha na nyimbo na mashairi, na pia tumealika wale wenzetu wanaume wale wamefungwa pande ile, watakuja pia pamoja na wale wamesimamia huko, pamoja na mkubwa wetu wa Central Region watakuja, ndio tujumuika pamoja tukisherekea akina mama. Tunajua mara mingi wanashuka moyo, but siku ya leo ni siku ya kuambia wanaweza, wasikufe roho, wajikaze, sababu siku ya kutoka inakuja.
Naam.
Yeah.
Asante. Haya, anasema kwamba wajikaze, manake siku ya kutoka inakuja. Na tuweze kuzungumza na wanawake hawa tujue wao wanajihisi vipi lini na pia wana ujumbe mgani kwa wanawake ambao wako pale nje. Anataka ujitambulishe, unaitwa nani na utueleze wewe unahisi vipi leo ni siku ambao watu wanasherehekea wanawake. Unajihisi vipi na labda una ujumbe upi kwa wanawake kote nchini?
Kwa majina naitwa Mercy Njeri. Siku ya leo ya kina mama kote nchini ama ulimwengu wote ni siku ambayo nimeichukua kama ikiwa ya maana sana, kwa sababu najivunia kuwa mama, nafurahia kuitwa mama kwa sababu bila mama hakuna chochote kinaweza fanyika katika ulimwengu huu. So ningeweza kuambia kina mama wale wote wako nje, wale wote wako nchi za mbali, wenye wako jela, tujichukue kama watu wa maana, tusijidharau, kwa maana sisi ni watu wa maana sana mbele za Mungu na hata mbele za watu, kwa sababu chochote kinachofanyika na mwanaume hata mama anaweza kifanya, kwa sababu tuko watu wa maana. Yeah.
Naam, asante. Haya, na wewe pia utasemaje, unaitwa nani na utasemaje?
Naitwa Masi Nyambura. Nafurahia siku ya leo ya wamama, ni siku njema sana. Na nimefurahi sana, nimefurahia Bi Sofia kwa kukaribisha wageni hapa na kuja kusherekea pamoja nasi.
Haya. Haya, wa mwisho kwa kifupi sana, ujumbe wako ni upi?
Ujumbe wangu ni kuwa mimi naitwa Milka Njoki, na ujumbe wangu kwa wamama wote ni wafurahie kuwa wao wanaitwa mama, kwa sababu mama ni kitu cha maana sana. Ingawa mimi sina mtoto pale nje, lakini nitajumuika na wengine kwa kuwa pia mimi natarajia kuitwa mama.
Naam, asante. Haya, wanasema kwamba kila mwanamke aweze kujivunia, mama aweze kujivunia, wakisema kwamba wao wanasema ama wanaamini chochote mwanaume anaweza fanya, mwanamke anaweza fanya hata bora zaidi. Hivyo basi hapa katika jela hili watakuwa wakisherehekea kwa nyimbo, mashairi, kula chakula mbalimbali, ili tu waweze kukumbuka kwamba wao hata kama hakuna mtu ambaye anakuja kuwatembelea wa kutoka familia zao, wakumbuke tu na waweze kujihisi vizuri ya kwamba wao kama wanawake ama kama wamama kuna mtu ambaye anawafurahia, na wanasherehekea siku hii wakisema kwamba wanajihisi wako sawa, na wanasema kwamba wanangoja tu wakitoka hapa waweze kuendelea na maisha yao ya kila siku. Kutoka kwangu narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.